Vunga vunga mama, vunga vunga. Vunga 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 vunga. Vunga vunga nyongo. Vunga vunga. Wewe na wasikiliza shida yenu.
Wewe. Usilale bwana, mganga atajisikia vibaya.
Kwani mizimu imesema lazima idili na mtu aliyekaa tu? Si hata ukilala inakuwa inakusikiliza eti.
Wewe acha kulala, unalala lala kwa mganga ukilaliwa na mizimu.
Kana kwenyewe ukatetea na kenyewe kanaanza kujifagilia. Amka amka ndugu yangu, mafanikio hayaji umelala. Sio je, tunakuja kutafuta utajiri.
Nimechoka bwana. Matunguli anasemaje?
Mganga, kabla hatuja kueleza shida yetu, tulikuwa nataka kwanza tujifunze jambo kutoka kwako. Hivi kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Yaani kipato chako cha chini.
Mmekuja kutafuta wake, utajiri, kuongeza familia au mmekuja kufuatilia maisha ya mganga?
Tupeleleze una nini?
Sasa kama tungekuwa tunataka wanawake tungekuja kwako.
Jamani, wamejaa mtaani hivyo. Yaani sisi lengo la kukuuliza hivyo, sisi tuna sababu. Kwa sababu hata daktari hospitali kabla hajakutibu unakuwa unajua, unakuwa unakuta ashaga hata wahi kuugua, si ndio hivyo? Ndio maana tunataka kujua kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Kama huingizi pia unasema.
Kwa siku inategemeana na wingi wa wateja.
Kwa mfano leo umeingiza shilingi ngapi?
Kwa mfano nyie ndo wateja wangu wa pili. Kwa hiyo wa kwanza aliondoka hapa tumebangaiza, ameniachia 3,000.
Kwa hiyo siku nzima unaweza kaingiza shilingi ngapi?
Siku nzima naweza nikaingiza 20,000, biashara ikiwa nzuri 10,000.
Kwa hiyo hiyo 20,000 sasa kwa siku, si ndio? Kwa siku 20,000, kwa mwezi 600,000. Inakuwa 600,000 kwa mwezi?
Kwa mwezi inakuwa 600,000.
Sita kwa mwaka inakuwa 7,200,000.
Na viushe.
Atanunua lini renji? Mganga.
Mganga anunue renji.
Ndio maana najiulizaga mbona wanashindia kwenye makaniki. Sasa sisi tusiende mbali. Sisi lengo letu kubwa, au muelezee lengo letu.
Bwana, kiufupi bwana, tusizunguke watu hapa, tuna mambo mengi, tumechoka na maisha ya maskini. Tunataka hela, tuwe matajiri na sisi.
Unataka utajiri wa aina gani?
Si pesa. Hii kuna utajiri jamani wa makoti.
Tunataka sasa utajiri wa michembe au kuni. Hilo ndio lengo kuu.
Nataka kuwa matajiri kama Kinjenje Kentule Ngwale. Basi hilo swala limeisha. Sharti namba 1.
Usinisonte bwana.
Kidole koma.
Tunaifokea mizimu kidogo. Ningependa kujua mnakaa nyumba moja au mtakaa mbali mbali?
Sasa kila mtu anakaa kwake hapa.
Hapa utajiri mmeupata. Mimi ndo mganga Nyolobi. Ukipenda unanifupisha unaniita Nyolo B. Hapa utajiri mmeupata. Sasa masharti mtayaweza?
Wewe ongea tu yasikie.
Hapa mnatakiwa muondoke bila kuongea na mtu yoyote, hata mkikutana na mama yako na mama mkwe, mtu yoyote hutakiwi kuongea naye.
Hivyo tu.
Kidogo sana.
Hivyo.
Swala kukaa kimya tu. Niite bosi sasa hivi.
Tayari. Bwana tajiri.
Naam. Naitwa Tajiri G. Yaani kama hiyo mimi ndo vitu vyangu sasa. Mimi kwenye swala la kuongea sina shida nalo. Unajua mimi toka darasa la 3 nilikuwaga sijui kuongea Kiingereza. Alafu shule yetu tulikuwa naongea, ukiongea Kiswahili unapigwa. Nilikuwa nanyamaza siku nzima bila kuongea.
Bila kuongea.
Sembuse na hichi.
Mimi kwanza toka nimezaliwa mpaka nimemaliza shule sijawahi kukamatwa noise makers. Sasa unategemea hili litanishinda. Na hivi leo sina hamu ya kuongea. Ehe, mganga tunakusikiliza. Baada ya hapo
Masharti mtayaweza?
Tutayaweza mganga.
Mtayaweza kwa kishindo?
Kishindo kikubwa mganga. Sasa
Masharti tunayaweza na tunatamba nayo.
Okay, ondokeni hapa kwa kurudi kinyume nyume.
Naijua hiyo.
Hapo badilisha.
Hiyo.
Badilisha, tumejitunza muda mrefu sana.
Hiyo. Yaani sisi turudi kinyume nyume.
Mnataka utajiri au mnataka mengine?
Utajiri tunautaka na kujilinda tunataka.
Rudini kinyume nyume.
Haturudi. Hilo tunakuhakikishia kwa kweli.
Sema na wewe acha ubishi.
Wewe ukirudi
Kipi bora, kurudi kinyume nyume au kuwa maskini?
Tena mimi unajua nakudai, ndio maana nakomalia sana. Utajiri nilipe.
Ah. Ila unatuhakikishia usalama.
Usalama upo ila kidogo. Mizimu aga ishaukiwi. Mizimu haipewagi mkono wa heri. Naomba uondoke.
Kwa hiyo tukifika huko ndo tuache kuongea kuanzia hapo.
Hapa ninavyosema start, unaporudi kinyume nyume, unapotoka kwenye uzio wa mganga Njenje Tilwe Nyorobi, mganga nimeshawatibu wengi. Unapoondoka hapo hapo usiongee chochote.
Sawa.
Tumeelewana?
Kwa mtu.
Be.
Asante sana, nimeenjoy kwa kweli.
Wacha wewe.
So poa bana.
Sawa, mimi nimeenjoy. Ukiangalia ulivyo mzuri, ulivyo handsome jamani, mimi nakufa kwako. Ah.
Acha.
Sijui nitampata wapi kama wewe jamani.
Ila vizuri ushapafahamu magetoni, siku zingine unaweza ukaje mwenyewe, si ndio?
Ha, yani nitakuwa nakuja hata bila kuniambia, hata bila taarifa nitakuwa nakuja. Ngoja niwahi, si unajua? Asija akaja huyo kikaragosi kingine. Bye.
Wife. Maiji, mke wangu huyo. Eh? Mwanamke wangu umeamua kunicheat na mkaka mweupe. Serious kabisa. Ni kitu gani mimi sikupi wewe mwanamke unaamua kunicheat hivyo kweli? Eh? Maiji, mwanamke huyu namhudumia kila kitu mimi. Si umeelewa? Yaani nyumbani kwao napahudumia, yeye namhudumia, si umeelewa? Halafu huwezi amini hata kwenye naniliu niko vizuri. Sasa kwa nini anakosa nini kwangu kweli? Eh? Maiji, hebu twende ukanisaidia tumalizane na hili janga. Mbona kama unisupport? Eh? Si huyu mke wangu na ulikuwa mshenga, leo hii unajitoa ufahamu kwamba humjui sasa mke wangu wewe, si ndio? Nini sasa? Hem twende bwana, hem twende. Nini? Maiji, serious unanifanyia hivi mimi? Mbele ya mke wangu kabisa serious. Eh? Nini? Aya, kwa mganga. Nimeharibu. Kweli tuliambiwa tusiongee. Lakini yule mke wangu sasa, wewe usingezungumza Maiji. Eh? Sasa ila napajua, hapo napajua. Sawa? Wewe twende kwa mganga, sawa? Mimi najua sasa hivi nimekosea Maiji, I'm sorry. Lakini naamini tukaongea na mganga tuone tunafanyaje. Sawa? Alafu baada tukishamaliza kwa mganga, tumalizane na yeye huyo mkaka mweupe. Sasa si ndio? Haina noma. Mimi narudi hapo, ngoja niende kwa mganga. Nikirudi huyu navunja mikono mimi na miguu. Huyu alikuwa ni mke wangu kabisa, eh? Alafu unajua mimi sijakosea kwamba eti makusudi. Mimi yule mke wangu nimemwona kwa macho yangu.
Hivi umefanya nini wewe? Yaani wewe toka mmekuja tu hapa, nilikuwa najua tu wewe kichwa chako hakijatulia, mara unalalalala, mara unakuwa unaleta madharau dharau. Umeona nini kimekufanya sasa uongee?
Mganga, hata kama ungekuwa wewe unamuona kabisa mke wako pale amemamaniwa, tena kajamaa kabisa kamepinda hadi mgongo. Eh? Yalinishinda nikaongea. Nikasema mke naye ni
Kaa kimya, ile ni moja ya masharti niliwaambia mnapoondoka hapa usiongee na mtu yoyote. Wewe umeenda kuyavyalanda. Bora mwenzako mpaka sasa hivi bado ameuchubua.
Si mke sasa. Yeye hana mke.
Masharti naona amewashinda. Naomba uondoke.
Mganga samahani. Hamna, nipe kasharti kama mwisho tu. Kweli kabisa nakuahidi eh. Sikuangushi tena.
Nyinyi ni vijana wenzangu Na kitu cha kuwasaidia kama vijana.
kabisa.
Sharti ni lile lile. Unapoondoka hutaki kuongea na mtu yoyote. Na sasa hivi msipitie hii njia mliopitia. Pitieni njia nyingine. Sawa? Na atakayekosea, akikosea hata mmoja, ujue wote mmefeli. Mtabadilika hapa, mtakuwa bonge la dada. Haya, nyanyuka, shika vilago vyako. Ondoka, potea.
Simama. Ina maana nyie hamuoni kuwa hili ni eneo la jeshi? Kwa hiyo mimi naongea, nyie mmekaa kimya. Kwa hiyo mimi ni mpumbavu, nyie ndio mna akili, si ndio? Kwa hiyo nyie mnalidharau jeshi, si ndio? Na uzuri jeshini tuna kitengo cha kuongea na mabubu. Sasa niwaoneshe. Nenda chini. Nimesema kaa chini.
Unajua atatufanyia vurugu kweli huyo.
Ah, bona sasa umeshaongea.
Kwa hiyo mnalichukulia jeshi ni lipumbavu, si ndio? Nyie mko timamu kweli nyie?
Timamu wapi tushawaharibia bwana, sisi tushakuwa bonge la dada sasa hivi.
Ushatuharibia bana.